Taarifa kwa vyombo vya habari kuhusiana na maadhimisho ya Siku ya Vijana Kimataifa Zanzibar. Ndugu waandishi wa habari, Siku ya Vijana Kimataifa ni wazo lililopendekezwa na vijana waliohudhuria mkutano wa vijana wa kimataifa uliofanyika katika mji wa Vienna nchini Australia mwaka 1991 tarehe 8 hadi tarehe 12 Agosti 1998. Kulifanyika mkutano wa mwanzo wa dunia wa mawaziri wenye dhamana na vijana uliofanyika mjini Lisbon, Ureno, ambao uliazimia kuwa kila ifikapo tarehe 12 Agosti ya kila mwaka kuwa ni siku ya kimataifa ya vijana. Azimio hili liliridhiwa rasmi na Baraza Kuu la 54 la Umoja wa Mataifa tarehe 17 Disemba 1999. Maadhimio ya mwanzo Tanzania yalifanyika mwaka 2000 na kwa Zanzibar maadhimio ya mwanzo yalianza kufanyika mwaka 2004 na kwa mwaka huu itakuwa ni miaka 19 tangu kuadhimishwa hapa nchini. Ndugu wanahabari, malengo ya kuadhimishwa Siku ya Vijana Kimataifa ya Vijana ni kama yafuatayo: kukuza uelewa wa jamii juu ya mchango wa vijana katika maendeleo ya taifa, kufanya tathmini juu ya mafanikio yaliyopatikana, changamoto zilizopo katika sekta ya maendeleo ya vijana, pamoja na kuweka mikakati na mipango kukabiliana na changamoto hizo, kufanya ushawishi na utetezi juu ya mambo yanayoathiri ustawi wa maendeleo ya vijana, kuhamasisha na kuimarisha ushiriki na ushirikishwaji wa vijana katika maendeleo ya taifa, kujenga uelewa wa sera na mipango yanayohusu maendeleo ya vijana kitaifa, kikanda na kimataifa. Ndugu wanahabari, ujumbe wa Siku ya Vijana Kimataifa kwa mwaka huu 2023 ni elimu na ujuzi wa kijani kwa vijana na maendeleo endelevu ya taifa. Ujumbe huu unasisitiza uwekezaji zaidi wa vijana katika masuala ya elimu na ujuzi wa kijani ili kuimarisha ushiriki wao katika uzalishaji wa chakula, kupunguza umaskini, utunzaji na uhifadhi wa mazingira, uzalishaji wa ajira zaidi zinazotokana na uchumi wa kijani, pamoja na uimarishaji wa amani, utulivu na umoja nchini unaotokana na matumizi sahihi katika rasilimali za taifa. Aidha, ujumbe huu umekuja wakati mwafaka ambapo hivi karibuni tarehe 25 hadi 26 Julai 2023 mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu rasilimali watu walikutana mjini Dar es Salaam, Tanzania, chini ya kauli mbiu isemayo kuchochea ukuaji wa uchumi Afrika, kuongeza uzalishaji kwa kijana kupitia mafunzo na ujuzi. Kauli mbiu zote hizi zimeungwa mkono na kupata baraka za viongozi mbalimbali waliohudhuria katika mkutano huo, hususan Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wakati wakihutubia katika mkutano huo kwa kuelezea umuhimu wa nguvu kazi ya vijana katika maendeleo ya taifa na kusisitiza uwekezaji wa rasilimali watu hususan vijana katika kuwapatia mafunzo ya ujuzi utakaoimarisha uzalishaji na ushiriki wao katika shughuli za kiuchumi na kijamii. Ndugu waandishi wa habari, kwa mwaka 2023 maadhimisho ya siku ya vijana kimataifa kwa upande wa Zanzibar yanaenda kuandika historia mpya ya kuzindua sera ya pili ya maendeleo ya vijana Zanzibar tangu mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964. Kwa wale wanaokumbuka, sera ya kwanza ya maendeleo ya vijana Zanzibar ya mwaka 2005 ilizinduliwa katika maadhimisho kama haya tarehe 12 Agosti 2005 katika ukumbi wa Chuo cha Ualimu Nkrumah wa wakati huo, ambapo sasa ni kampasi ya Suza. Sera mpya ya maendeleo ya vijana kwa mwaka 2023 itazinduliwa rasmi na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, katika kilele cha maadhimisho ya Siku ya Vijana yatakayotarajiwa kufanyika katika viwanja vya Maisara Suleiman mjini Zanzibar siku ya Jumamosi tarehe 12 Agosti 2023.
Kilele hicho pia kitaambatana na maandamano ya vijana yatakayoanzia uwanja wa Kisonge na kuishia Maisara. Aidha, maonesho ya shughuli za vijana yatakuwepo katika viwanja vya Maisara pamoja na kupambwa kwa burudani mbalimbali za vijana. Ndugu wanahabari, kwa upande wa Pemba, maadhimisho haya yatafanyika katika wilaya ya Mkoani na Chake Chake kwa kufanya makongamano ya vijana kuhusu madawa ya kulevya na uchumi wa buluu na ushiriki na ushirikishwaji wa vijana katika maendeleo ya taifa. Aidha, kilele kitafanyika katika wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba, kwa matembezi ya vijana katika bonanza la michezo na burudani ikiwemo mchezo wa ngware na wasanii wa kizazi kipya. Mgeni rasmi katika shughuli hiyo anategemewa kuwa Mheshimiwa Salama Mbaruk Khatibu, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Ndugu wanahabari, pamoja na shughuli zote, taasisi na asasi mbalimbali za maendeleo ya vijana Zanzibar ikiwemo mabaraza ya vijana zitaadhimisha maadhimisho hayo kwa kufanya shughuli mbalimbali ikiwemo usafishaji wa mazingira, kutoa elimu ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira, kutoa elimu ya afya ya uzazi kwa vijana, upandaji wa miti, makongamano mbalimbali ya kujadili maendeleo, mafanikio na ushiriki na ushirikishwaji wa vijana. Ndugu wanahabari, kwa niaba ya uongozi wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo unaongozwa na Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, naomba nitoe wito kwa vijana wote wa Zanzibar, mabaraza ya vijana, wadau wa maendeleo ya vijana, taasisi na asasi za maendeleo ya vijana, vyama vya michezo, wajasiriamali, wanafunzi wa vyuo vikuu, vijana kutoka vyama vya siasa na waandishi wote kumuunga mkono Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, katika kuadhimisha siku yetu ya vijana kimataifa tarehe 12 Agosti 2023 saa 12:30 asubuhi Kisonge na kuishia viwanja vya Maisara. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.